Libarikiwe jina lako mtumishi wako anaposimama na kusema, e Bwana, neno lako mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana utasikizisha masikio yetu na tutasikia na kuamini. Amen. Karibu, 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 karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni habari njema, hili ni agizo la Mungu. Mnapoona watu wa Mungu wanapasa sauti zao, wako bize kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi sana, mtumishi wa Mungu ameshazungumza yote. Yesu Kristo hanahitaji mmoja hapo Ushono ampe maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko hapa kwa ajili ya kukuongoza sala ya toba, ubadilishe maisha yako, umpe Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshakwisha kuzungumza, hatuna ubaguzi wa dini yoyote. Tunahubiri habari za yule mtu ambaye aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye huyo mtu anajulikana, anaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatenda kazi pamoja na wanadamu. Neno la Mungu ambao ametupa siku ya leo, jioni ya leo, linatoka katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni agizo la Bwana, sio akili zetu. Ni agizo ambao walilihubiri mitume. Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume 2:38. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ninaposema kutubu ni kuaacha maovu, maana Biblia inasema kwamba kila alitaje jina la Bwana na aache uovu alio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mpendwa, katika hizi nyakati za mwisho, rejea msalabani, rejea tena. Yesu Kristo anakuita upate kutimiza kusudi lako aliyokuitia. Pasa sauti yako, mpe Yesu maisha katika siku ya leo, kabla parapanda ijalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku umeendelea sana, giza linaendelea sana, machafuko yameendelea. Na hayo machafuko yanapokuja usiyashangae, kwa sababu unabii tayari umeanza kutimia. Anasema ya kwamba hamka wewe usinziae, na sisi siku ya leo tumekuja kukuhamsha. Tubu dhambi ukabatizwe kwa jina lake Yesu. Yamkini kuna wengine nazungumza nao hapa wameshampa Yesu maisha, lakini wakarudi nyuma. Kulingana na injili za leo, watu wanahubiriwa injili. Injili hiyo imekuwa injili ya kujuta tena, sio kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili tuliyokuletea mahali hapa ni utubu dhambi zako, uhungame mbele za Bwana akusamehe makosa yako, urejee msalabani tena na kuhitaji. Kwa wakati uliotumika katika dunia imetosha, badilisha maisha tena, umpe Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema tubuni dhambi, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Kubatizwa na kutubu ni kuacha maovu yote, ni kuacha umbea, ni kuacha uovu, ni kuacha chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema hivi, mtumishi, faida ya kuokoka ni nini? Faida ya kuokoka ni kumpa Yesu maisha, maana siku za mwisho zimekaribia. Yesu anasema katika nyakati hizi za mwisho dunia ataikunja kama karatasi. Anasema ya kwamba mtu atendaye dhambi ni machukizo kwangu. Yeye anasema tujitakase, turejee msalabani ili tutubu dhambi zetu, siku ya mwisho tuweze kuulizwa uzima wa milele. Ni ahadi yake ambayo ametuahidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kuokoka ni kutembea sasa na mapenzi ya Mungu, ni kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu, ni kuwa rafiki wa Yesu Kristo ambaye alishinda mauti, ambaye yuko mbinguni sasa hivi anatuandalia makao, na makao yameshakwisha kuwa tayari. Anasema ya kwamba watumishi wangu, nendeni mkahubiri, nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuletea habari za huyu Yesu. Kubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, usikubali kuwa mwanafunzi wa mtu. Tafuta njia iliyo sahihi, mwamini Yesu Kristo siku ya leo anakuhitaji. Utubu dhambi zako zote. Maana neno la Mungu katika Ufunuo 18, Yesu anatuita bado. Bado kuna neema kitambo, bado anatuita turejee msalabani, tuziungame dhambi zetu, tuache maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema ya kwamba nyakati za kuja kwangu mtaona machafuko yataendelea katika nchi, na machafuko mengi katika nchi sasa yanaendelea. Unabii aliyofunuliwa Yohana wa kisiwa kipindi kile akaambiwa kwamba kisha nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni, kisha nikasikia malaika mwingine akisema, sauti kuu kutoka mbinguni ikisema ya kwamba umeanguka, umeanguka e Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Babeli ni nchi, ni machafuko, ni mahali penye machafuko. Hapa duniani machafuko yamejaa. Lazima ujitakase katika kipindi hiki. Mwana wa Adamu yuko karibu kurudi. Viashiria vinaendelea, viashiria vinaendelea ambao vinamleta Yesu mara ya pili, ambao zinamleta mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui.